Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview hii hapa na makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Fredrick Mwakalebela. Kikubwa ambacho kimetufanya tumfate makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick ni kuhusiana na sauti ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha yeye kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kwamba yeye analalamikiwa kwamba anaihujumu timu ya Yanga. Lakini pia tutaongea na mambo ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Yanga, mipango yao ya usajili katika msimu ujao ikoje. Fredrick, kwanza habari yako?
Salama, habari za kazi?
Salama, unajisikiaje?
Niko salama kabisa. Na kama unavyofahamu tuko katika kipindi cha maombolezo, kwa hiyo watu wote tunakuwa tu katika hali ya ukimya, utulivu, tukiendana sambamba na kama alivyoongea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni kipindi cha maombolezo kwa siku 7. Basi na klabu ya Yanga tuko katika hali hiyo, na mimi mwenyewe kama unavyoniona katika hali hiyo pia.
Umeanza kutumikia soka muda mrefu, unamfahamu vipi rais mstaafu Benjamin Mkapa?
Namfahamu kwa mengi. Namfahamu kwanza na kwanza ambalo ni kubwa naweza nikalizungumzia kwamba yeye ni mwanachama na ni mshabiki wa klabu ya Young Africans kwa muda mrefu. Naweza nikasema kwamba hata sisi ambao tumekuja sasa hivi tumemkuta akiwa kama yeye ni mojawapo ya wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kikubwa naweza nikasema ni mojawapo ya waasisi wakubwa wa klabu ya Young Africans kama mwanachama. Lakini la pili ni mwanamichezo. Mimi nakumbuka wakati nikiwa katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kama katibu mkuu, na hapo katikati katika hali mbalimbali niliona hata wenzetu wa TASWA chini ya wenzetu wa TASWA waliwahi kumzawadia tuzo kwa sababu ya ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo hicho kitu kinazidi kudhihirisha kwamba mheshimiwa wetu Mkapa alikuwa ni mtu wa michezo, lakini kikubwa alichokifanya zaidi tena ni kutujengea uwanja ambao wengi wamekuwa wakizungumza. Ameacha legacy kubwa. Ile ni legacy kwa maana ya kwamba ameweka alama kubwa katika kuonyesha kwamba kuna yani nchi inapenda mpira. Na huo uwanja si tu kwamba ni uwanja wa kawaida, naweza nikasema kwamba ni uwanja mojawapo ya viwanja vinavyozungumziwa viwanja bora katika Afrika. Kitu ambacho kilipelekea hata under 17 mashindano ya 17 ya CAF kuweza kufanyika hapa nyumbani kutokana na hali hiyo. Lakini hii pia itaweza kutufanya hata sisi huko mbele ya safari tuweze tukawa tunapata mashindano makubwa ya kimataifa kuweza kufanyika hapa nyumbani kwa sababu ya uwanja huu ambao unaweza kuaccommodate mashindano yoyote yale. Na kama mnaona hata timu mbalimbali zilizokuwa zinakwenda kwenye kombe la dunia zilipita hapa nyumbani, ikiwemo Brazil, tukacheza ule uwanja. Kwa ni uwanja ambao ametuachia alama kubwa, naweza nikasema. Yeah.
Viongozi wengine wajifunze nini kupitia Rais Mkapa?
Wajifunze katika, mimi nazungumza kwenye upande wa michezo, lakini naona viongozi wengi ambao tunakuwa nao wengi wanakuwa wanapenda michezo, kwa maana marais wetu tumeona wakihudhuria mechi mbalimbali. Tumeona juzi hapa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amehudhuria mechi ya Simba na Yanga, amekuwa akiwaita Ikulu under 17, under 20, senior national team wamekwenda pale. Kikwete kama mnavyofahamu the same alikuwa anafanya mambo kama hayo, na pia ni mshabiki wa Yanga, anahudhuria kwenye mechi, anahudhuria kwenye hafla za Yanga, anakuwa ni mtu ambaye anatoa comments mbalimbali. Tumeona Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naona kusema kwamba kwa nchi yetu naona kwamba kwenye michezo viongozi hawako mbali. Tumeona mara nyingi hata Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu wanavyomalizia hotuba zao wanakuwa wanaweka either labda vijembe au kitu fulani cha kuhusiana na michezo. Kwa ni kwamba wako aware. Tumeona timu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imepanda daraja mwaka huu na moja kwa moja imeweza kuwa ni mojawapo ya timu tishio, na sasa hivi inakwenda kwenye finali za FA. Kwa hiyo nasema tu kwamba waendelee. Hii ndio ni mojawapo ya maeneo ya kuweza kumwenzi baba yetu mpendwa wetu Benjamin William Mkapa ambaye ametutoka. Kwa hiyo tuendelee na mwendelezo huu, huko mbele tutakuja kufika kwamba Tanzania inawezekana ikawa ni mojawapo ya nchi ambazo zinafanya vizuri katika michezo.
Asante. Kama ambavyo unajua Tanzania tupo katika majonzi, maombolezo ya siku 7 kama ambavyo ametangaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli kuhusiana na kifo cha rais mstaafu wa awamu ya 3 Benjamin William Mkapa. Kama ulivyomsikia makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela amemzungumzia Mkapa katika upande wa michezo. Mwakalebela, tukiachana na siku 7 za maombolezo ya kifo cha rais mstaafu Benjamin Mkapa, tuelekee katika klabu ya soka ya Yanga. Mara ya mwisho tuliongea mipango ambayo ipo katika msimu ujao wa klabu ya Yanga, tukizungumzia katika swala la usajili na mipango mingine. Lakini siku moja kama mbili zilizopita kuna sauti yako ambayo imesikika ukilalamika kwamba kuna baadhi ya watu wanakuambia unahijumu Yanga. Nafasi yako hipi katika klabu ya soka ya Yanga? Nafasi yako iko wapi?
Mimi naweza nikasema kwamba hayo mambo yamezungumzwa kama ambavyo unasema ulisikia klipu, Lakini kikubwa tu ni kwamba unavyokuwa unamlalamikia mtu, unatakiwa mtu uwe na evidence. Unatakiwa uwe na evidence kwa maana ya uthibitisho. Lakini sisi kama wabobevu katika mpira wa miguu, nimekuwa nikiongoza klabu ya Mtibwa Sugar kwa takriban miaka 4, nimeongoza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa takriban miaka 4, nimeongoza klabu ya Yanga sasa hivi ni mwaka mmoja, nimeongoza chama cha soka cha wilaya, nimeanzisha chama cha soka cha wilaya Mvomero, ndio nilikuwa ni mimi ni mwanzilishi, nimefanya pale kazi almost karibia miaka 2. Nimeongoza timu ya Morogoro wakati wa mashindano ya Taifa Cup. Nasema kwamba nimekuwa ni mzoefu kwenye uongozi wa namna hii. Mara nyingi sana huwezi kukwepa lawama za watu kuweza kukutungia jambo na wengine wakaliamini na wengine wasiliamini. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba klabu ya Yanga ni klabu kubwa, ina takribani washabiki wasiopungua milioni 20. Kwa hiyo lolote linaweza likasemwa. Kwa hiyo mimi kama kiongozi napima, nikiona kuna yale ambayo hayana umuhimu wa kuyajibia siyajibu, nikiona kuna haja ya kuweza kujibu najibu. Lakini nikasema tu kwamba mimi nimekuwa na Yanga kwa muda mrefu, na kama kiongozi nimekuwa nikipigania Yanga na mafanikio mengi tumefika nayo ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri katika siku zote na safari zote ambazo nimesafiri na klabu ya Young Africans katika mikoa mbalimbali nimekuwa nikishinda, hakuna mechi hata moja ambayo nimewahi kupoteza. Sasa mtu anavyosema kwamba unakuwa unaihujumu klabu ya Young Africans, anatakiwa aseme ni kwa jambo gani ambalo labda mimi nimelifanya, lakini naamini kwamba naiongoza Yanga vizuri nikiongoza na mwenyekiti wetu Profesa Dr. Mshindo MSOLLA, tunakwenda vizuri na kamati ya utendaji tunakwenda vizuri. Na kama nilivyozungumza na nyinyi awali mara ya kwanza, kwa mara iliyopita tulizungumzia kuhusiana na transformation, kwamba nataka tuihamishe Yanga sasa hapa ilipo kwenda mbele. Kwa hiyo utakuta kuna wale watu ambao labda wanaona kwamba huko tunakotaka kwenda kutaweza kuwanyima maslahi. Kwa hiyo ndio labda inawezekana kwa ni watu ambao wanaona kila siku wanataka kuonekana kwamba Yanga itawaliki. Leo atamzungumza mwenyekiti, kesho atamzungumza makamu, kesho kutwa atazungumza uongozi, siku nyingine atamzungumza mchezaji, siku nyingine atamzungumza kocha. Kwa hiyo inakuwa ni kila siku kuna jambo ambalo inakuwa inatokea kuhusiana na klabu ya Young Africans. Lakini ningependa niseme tu kwamba wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba Yanga imetulia, Yanga iko imara, na sisi kama viongozi wenu tupeni nafasi. Mmetupa dhamana ya kuweza kuiongoza klabu ya Young Africans. Tunaomba mtupe nafasi tuweze tukawafanyia kazi. Tuna mwaka mmoja sasa hivi, ni mapema sana kuweza kupima mafanikio yetu, lakini tunakwenda kwenye Yanga ambayo ni bora zaidi katika siku za usoni.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wana comment kwamba Mwakalebela paka kufikia hatua hii kutoa maneno ambayo yamesikika. Watu wengi wanapima kwamba maneno mengi ambayo mnaongea yanakuwa ndani ya klabu, lakini paka umeamua kutoa nje kuna tatizo. Baadhi ya watu walikuwa na comment paka Mwakalebela amesema hivi, itakuwa kuna kiongozi mkubwa amemshtumu, labda amemuona au amemlalamikia kuhusiana na jambo hili.
Wala hakuna jambo kama hilo, na wala sikuweza kusema mimi niongee na jamii. Labda hiyo clip tu kuna mahali ambako labda imeonekana na mtu akaamua kuisambaza, lakini sina matatizo na kiongozi yote katika klabu ya Young Africans. Si kamati ya utendaji wala si kwenye upande wa technical bench, wote niko nao vizuri. Ni watu tu ambao ni mashabiki ambao mtu anaweza kaamua kulitengeneza jambo na akataka likuze jambo, lakini naweza nikasema tu kwamba Yanga inatawalika wala hakuna matatizo yoyote.
Kikubwa ambacho kilikufanya paka ukaongea yale maneno ni hasira au ni nini?
Ni kuchoshwa tu na maneno ya washabiki, kwa sababu washabiki wamekuwa wakiongea sana. Jambo lolote lile mtu anaweza akakuletea wewe lawama kwamba labda fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, lakini hawajui kwamba sisi tunapambana vipi kupambania Yanga. Hawajui tunapambana vipi kuhakikisha kwamba timu inasafiri, timu inakaa kambini, timu inashinda, timu inalipwa mshahara, timu inalipwa posho. Watu hawaangalii na hawafikirii. Wenyewe wanadhania tu kwamba timu ni dakika 90 kuiona uwanjani. Kuna mambo mengi sana yako nyuma ya pazia ambayo tunaifanyia, tunaipambania timu. Hapa juzi kama unakumbuka, mimi nimekwenda na timu Musoma, tumetoka sare, mechi ilikuwa ni ngumu, kila mtu aliona. Tumekwenda Kagera tumeshinda, mechi ilikuwa ni ngumu sana, kila mtu aliona. Mbao ilikuwa ifungiki, nimekwenda na timu Mwanza, tumeifunga Mbao. Kule Ndanda tulikuwa tupate matokeo. Nimekwenda Ndanda mimi na Charles Boniface, ndio kwa mara ya kwanza Boniface anakabidhiwa timu leo, kesho yake nimeondoka nayo mimi. Tumeenda tumepata matokeo. Leo hii mtu aseme kwamba Mwakalebela anaihujumu, naihujumu kwa jambo gani? Mimi hakuna safari ambayo nimesafiri na timu na tukakosa matokeo. Nimekwenda na timu Township Rollers Botswana, tumepata matokeo. Sasa unaangalia kwamba ni nani ni mpambanaji ambaye anaweza kaipambania timu. Anakuja mtu ambaye anakuwa hana msaada mkubwa na timu kutoka tu mtaani, Mwakalebela anayehujumu timu. Unaangalia, angalia, weka vipimo halisia na uone kama uhalisia wenyewe uko wapi. Lakini nasema tu kwamba ni jambo ambalo limepita, limekwisha, tuendelee kuipambania Yanga yetu.
Sasa hivi niseme malengo ya Yanga ni kufika wapi na mnaenda kwenye uwekezaji kwa sasa hivi?
Tuna malengo makubwa matatu ambayo naweza nikayazungumza. Lengo la kwanza ni kuwa na good governance, kwa maana utawala bora, kuimarisha utawala kwenye klabu ya Young Africans. Na ndio maana sisi sasa hivi ambapo tunakwenda na hawa wenzetu wa La Liga, na bahati nzuri mimi niko kwenye kamati ya kudumu ya masuala ya La Liga. Yaani ni kwamba niko pale full time pamoja na katibu wetu na wenzetu wa GSM. Kwa tunadili na La Liga direct, tunafanya zile day to day operations, yes, shughuli za kila siku. Kwa bahati nzuri niko pale. Kwa hiyo kwanza ni kutengeneza ule utawala, kuwa na organization, kuwa na club ambayo ni imara katika masuala mazima ya kiutawala. Lakini la pili ni kuimarisha technical department, kwamba idara yetu ya ufundi iweze kuwa imara. Na ukiwa na idara ya ufundi imara ni kwamba unaweza kuwa na under 12, under 13, under 15, under 20, senior national team, I mean senior team. Kwa hivyo vyote ukiviimarisha kwamba unakuwa na utawala mzuri kwa maana administration, tunakwenda pia kwenye technical, na baada ya technical ndio tunakuja kuingia sasa kwenye swala la tatu ambalo linakuwa ni kuwa na top players, yani wale wachezaji ambao ni wako yani ni wachezaji ambao ni ambao wamebobea. Yani kwamba kwa mfano unasema unaweza kumchukua mchezaji kutoka TP Mazembe. Je, kweli anatoka TP Mazembe na pale anacheza, au unamchukua Kaizer Chiefs, au unamchukua Limpopo, au unamchukua labda Burundi au Rwanda? Je, ni mchezaji ambao ni unamuingiza anaingia kwenye first 11, au ni kwamba unachukua tu mchezaji? Kwa hiyo hilo ni swala la tatu, na swala la nne ni kuwa na ile fans engagement, kuhakikisha kwamba hawa washabiki wetu tulionao, je, tunao wana faida gani kwa klabu? Kwa sasa hivi tunakwenda katika mambo manne katika msimu tunaokwenda, kwamba ya kwanza kuimarisha uongozi na utawala kwenye klabu yetu, la pili ni kuimarisha idara yetu ya ufundi, na la tatu kuwa na wachezaji ambao wako katika kiwango cha juu ambao wanakuletea matokeo wakati wowote, na la nne ni kuhakikisha kwamba washabiki wetu wanakuwa na faida kwenye klabu. Tunashukuru kwamba wanakuja kujitokeza kwenye uwanja, lakini mwisho wa siku wanafanyaje? Kwa mfano, kuwa na utaratibu mzuri wa wenyewe kuweza kupata kadi zao, kuweza kuchangia klabu kwa namna ya kidijitali, na kuweza kuona kwamba wakati wa mechi tunafanyaje nao, wanashirikije kuhakikisha kwamba kuna shamla shamla, wanashirikije kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, wanashirikije kuona kwamba wanapata taarifa mbalimbali za klabu ya Young Africans. Kwa hiyo huko ndo tunakoelekea katika msimu ujao.
Na kwa upande wa usajili hapo umezungumzia mnatafuta wachezaji ambao wana kiwango cha juu, wakija sio kwamba wanakaa benchi. Kuna wachezaji wenu wawili sasa hivi hamko nao vizuri, nazungumzia ili sakata la Bernard Morrison pamoja na Tshishimbi. Hili likoje?
Mimi sioni kama kuna sakata. Naona sioni kama kuna sakata kwa sababu taratibu zipo. Kwa sababu Morrison kama unavyozungumza kila mtu anajua ni mchezaji ambaye ni wa klabu ya Young Africans na amesajiliwa na shirikisho la mpira wa miguu TFF lilipokea mkataba ambao amesajiliwa, hali kadhalika na FIFA wanafahamu na walisha confirm kwamba ni mchezaji halali wakati. Kwa hiyo mimi sioni kama ni sakata, labda liwe linakuzwa na watu ambao wanataka kulikuza, lakini sisi kama uongozi ndio maana hatulizungumzii sana, kwa sababu naona ni kitu ni simple. Ni mchezaji wa Yanga, ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba, TFF wanafahamu, FIFA wanafahamu na CAF wanafahamu. Kwa hiyo sioni kama ni sakata, naona ni kitu cha kwamba kinakuzwa na watu kwamba kionekane kwamba kuna issue kwenye klabu ya Young Africans, kila siku Yanga kuna jambo, Yanga kuna jambo, lakini kitu cha kawaida. Swala Tshishimbi anamaliza mkataba wake mwezi wa 8, ambao kwa hiyo ni bado ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia sana Tshishimbi, ni kwamba inaweza kafika wakati tukakaa mezani na tukakubaliana. Kwa hiyo ni issue ambayo naiona kwamba ni ya kawaida na yenyewe, sioni kama ni issue kubwa sana. Lakini kama unavyojua vyombo vya habari vingi inapotokea issue ya Yanga basi wanapenda sana jambo la Yanga lizungumzwe sana kwa muda mrefu, au kiongozi wa Yanga azungumzwe kwa muda mrefu. Lakini sisi kama viongozi tunaona ni jambo ambalo ni simple. Tshishimbi naongea naye kila siku, ni rafiki yangu, apart kwamba ni mchezaji wetu na ni mfanyakazi kwa klabu ya Young Africans, lakini pia ni colleague, naongea naye mambo mengi, lakini sioni kama kuna issue kubwa sana. Lakini ikifika mahali ambako mchezaji anasema yeye hakubaliani, hataki kujiunga na klabu ya Young Africans kuendelea, ana option hiyo. Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ni Tshishimbi ni mchezaji wa klabu ya Young Africans.
Mara ya mwisho mlivyofanya usajili wachezaji wengi mliwaondoa, nazungumzia katika dirisha dogo, waliondoka wachezaji wengi sana na wakaleta wachezaji wengine, bado timu ikawa inasuasua, haipati matokeo vizuri. Kwa sasa hivi mnawaahidi nini mashabiki wa Yanga na wanachama pia?
Ya, kama nilivyosema hapo awali kwamba this time tumejifunza kwamba tunatakiwa tuna proper scouting ya wachezaji. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuahidi wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba tutafanya usajili mzuri. Tutafanya usajili mzuri na tumeshaanza kuwa pinpoint wachezaji wazuri kutoka Afrika na hata nje ya Afrika. Hii yote kuhakikisha kwamba tunakuwa na kikosi bora. Na kikosi kijacho cha sasa hivi kitakuwa si kikosi Cha kusema kwamba tunaenda kucheza ligi, hapana, tunakwenda kuchukua kombe. Yanga ina historia ya kuchukua makombe mara 27, ndio tunaongoza kwa kuwa na makombe mengi ya klabu bingwa Tanzania, na tumesha kuchukua makombe yale ya moja kwa moja mara tatu tatu, zaidi ya mara mbili. Lakini ninachotaka kukifanya sasa ni kwamba turudishe heshima kwamba lazima msimu unaofuata tuchukue kombe ili tuweze tukaleta raha kwa wanajangwani. Tunaamini, tunaona kabisa kwamba miaka mitatu imepita katika uongozi wetu, sisi ni mwaka mmoja na wenzetu miaka miwili, tumekosa kombe. Tunalitambua hilo kwamba washabiki wetu, wapenzi na wanachama wamekosa furaha, lakini napenda tuwaahidi kwamba sasa msimu ujao ni msimu ni wa kwetu, wawe kifua mbele, tutasajili wachezaji wazuri, tutajipanga vizuri na wajiandae kuona kwamba sasa inakuwa ni zamu ya wenyewe kuweza kuwa wanafurahia klabu yao Yanga Afrika. Sasa nikasema kwamba sasa hivi hatuwezi tukaweka usajili wetu bayana kwamba labda nani tunamchukua na nani hatumchukui, lakini ni imani yetu kwamba baada ya kumaliza mechi yetu na Lipuli, kama kamati ya utendaji tutakaa tuweze tukaanza kufanya majadiliano. Kwa hiyo Yanga amekuwa akizungumziwa kwamba anahitaji wachezaji wengi sana, kiasi kwamba ukiangalia wanaweza kufika 100. Kila gazeti unavyoangalia, unavyofungua gazeti la leo unakuta Yanga anamchukua fulani, Yanga anamchukua fulani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi uongozi unatokea toa tamko kwamba tunamchukua nani. Kwa hiyo sasa hivi masuala yote bado yako chini ya uongozi, wanafanywa kazi, lakini naahidi tu kwamba tutakuwa na wachezaji wazuri. Wanaoachwa, si swala sio la administration, ni swala la kocha, ni technical question. Kwa hiyo mwalimu yeye akishamaliza ligi, tunamaliza ligi kesho, mwalimu yeye ndo anayetoa ripoti kwamba angependa nafasi gani zizibwe na mchezaji gani ambaye ana mkataba, mkataba wake uweze kuendelea, mchezaji gani asiye na mkataba apewe mkataba mpya, na mchezaji gani ambaye mkataba wake umekwisha na anamhitaji tumpe mkataba, au kama kuna mchezaji ambaye mwalimu ana mkataba lakini mwalimu anaona kwamba hamuhitaji, anataka kusuka kikosi kingine, basi tuone jinsi gani ya kuweza kukubaliana naye kuweza kuvunja mkataba. Kwa hiyo haya yote yanatekelezeka. Ndio maana ninasema kwamba tutatumia gharama nyingi, lakini tunaweka kwamba tutakuwa na kikosi bora kabisa katika msimu ujao. Na kazi wa klabu ya Young Africans, na kama mnavyozungumza kwamba haonekani mazoezini, haonekani kwenye mechi, na kuna taratibu za kazi. Kwa hiyo katibu mkuu kama mtendaji wetu anaangalia taratibu za kazi zikoje kwa mtu ambaye haonekani kwenye kazini. Kwa hiyo kama katibu mkuu ambaye tumempa dhamana ya kushikilia ofisi, atakuja na mapendekezo yake kwamba labda yeye amelichukuliaje jambo hilo, lakini inasema tu ni kwamba si jambo jema, lakini taratibu za kazi zinaweza zikatumika ili kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna nidhamu katika kazi, na hii pia ni kuweza kuonyesha hata kwa wachezaji wengine kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na taratibu za kazi na mkataba wake unasema nini.
Kile ambacho ulikuwa unatamani kukisikia kutoka katika klabu ya soka ya Yanga, umemsikia makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela amekujuza wewe shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga au yule shabiki wa soka ambaye ulikuwa unatamani kufahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea katika klabu ya soka ya Yanga. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.